Bana, karibu kwenye RICK, nikiwa namaanisha Rick Media. Hii ni E-Trend, mimi ni the all time blessed presenter Mirado. Karibu sana, karibu tena kwa kuwa ni mwendelezo tu wa zile story zote zinazohusu burudani, lakini pia huwa tunakupa interviews mbalimbali ambazo zinakufanya una feel fresh tam kabisa. OG Tecno Mobile TZ wamekuletea simu mpya kabisa kutoka kwao, inafahamika kama Tecno Camon 16, wakiwa ni moja kati ya wadau wetu wakubwa sana. Simu ambazo ziko vizuri kabisa, unaweza ukajichukulia sasa hivi kupitia kwenye maduka yoyote ambayo yapo Tanzania ya Tecno Mobile TZ. Lakini pia Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta mbalimbali za kisasa kabisa. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Lifeline TZ, alafu mambo ikawa marish kinoma noma. Sasa leo kwenye mwendelezo wa zile story ambazo zinamhusu Diamond Platnumz, ambapo ameweza kufikisha views milioni 10 kwenye video yake ya wimbo wa Waah, ikiwa ni wimbo mpya kabisa. Nadhani tumeshakupa hii story, lakini kama haitoshi bwana, Diamond ameendelea kutrendisha video yake baada ya kuposti video ambayo alikuwa anasherekea pamoja na shukuru kwenye kile ambacho kimefanyika kupitia video yake. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti akiwa na simu yake iPhone, alikuwa akiongea na Siri, ambayo hii ni program ya utambuzi ambayo ipo kwenye simu hiyo ambayo imewekwa. Unaweza ukatambua chochote ambacho unataka kukizungumzia ama unataka kukifuatilia kwa muda huo, unaweza ukabonyeza pale Siri alafu ukakiongelea na Siri ikakutafutia na ukaweza kukitambua. Sasa Diamond aliweza kuweka kwenye hiyo program, akaweka Siri alafu akaongea nayo na kuiambia kwamba ya iplay ngoma namba 1 ambayo ipo kwa sasa hivi, na Siri ikaweza kutambua na kusema wa ndio ngoma namba 1. Kwa hivyo akaiambia tena iplay hiyo ngoma. Kwa hivyo baada ya kuplay hiyo ngoma kwenye video, basi anaonekana akidance dance pale na mwenyewe nini akijaribu kwenda nayo na moves na move hivyo. Alafu sasa kupitia hiyo post ambayo Diamond ameweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, tumeona watu maarufu wameendelea kucomment kwenye hiyo picha, ambapo Mheshimiwa Hamis Kigwangalla ameweza kuweka emoji tu ya kucheka, lakini Sallam SK ambaye ni meneja wake Diamond ameandika hamna lolote, huyo Siri mtakuwa mmemnunua. Wakati naendelea kupitia pitia comment, nikaona comment ya moja kati ya wasanii wakubwa barani Afrika lakini pia duniani kwa ujumla sasa hivi, ni lazima uweze ukamtaja jina lake, na hapa namzungumzia Davido, ambapo kwenye hiyo posti Davido ameandika, nadhani ni kilugha cha kwao hivi, ameandika ichoke, alafu Diamond aka reply hiyo comment ambayo watu wameilike mara nyingi zaidi. Ukiangalia ina karibuni likes 600 kama na 87 hivi. Diamond amejibu na kuandika kwamba OBO they don't know what is coming, alafu akaweka vile vimoji ambavyo anavipendaga sana Diamond kuvitumia, akaweka kimoji cha moto alafu kama kinaniu cha sheli hivi na bomu. Kwa hivyo tuendelee kusubiri, labda huenda tukapata kolabo kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Davido, na ikumbukwe hii sio kwa mara ya kwanza, kwa sababu walikutana kwa mara ya kwanza kwenye remix ya Number 1, ambapo ni takriban miaka 6 hivi imepita mpaka sasa hivi, ambapo Diamond pamoja na Davido waliweza kukutana kwenye ngoma moja, kitu ambacho kilimfanya Diamond aweze kukua kimuziki Afrika pengine na Afrika Mashariki kuweza kumtambua vizuri kwa uwezo wake, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo ilimpa mafanikio makubwa sana. Na haikuishia hapo, kwa sababu kama mpaka sasa hivi ni miaka 6 imepita, ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube ambapo ndipo ambapo video hiyo ilipostiwa, ina takriban views milioni 43. Unaweza ukaona kabisa hapo combination yao iliweza kuzua moja kati ya kitu kizuri kabisa na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond ameweza kufungua milango pia kwa wasanii mbalimbali kuweza kufanya kolabo, kwa sababu kwa kipindi hicho ambapo takriban miaka 6 nyuma kulikuwa hakuna kabisa kolabo za wasanii hapa. Unaangalia kabisa wasanii wakawa wanapata nafasi na nchi yetu ya Tanzania pia ikaweza kutambulika kwa muziki wa Bongo Flava. Sasa kama utakuwa umeufuatilia vizuri ukaribu wa Diamond pamoja na Davido, hapa katikati hapa watu waliweza kuzua na kusema kwamba huenda Diamond na Davido hawako sawa kabisa, kitu ambacho kilikuwa confirmed baada ya kukutana kwenye tuzo za South Africa ambazo zilifanyika huko South Africa. Tuzo ambazo ziliweza kuwafanya watu waamini kwamba Diamond pamoja na Davido hawana tatizo lolote. Sijui umenipata hapo Swahiba. Tuendelee kusubiri, huenda tukapata hii kolabo, kwa sababu Diamond wanaonekana ni watu ambao wanaelewana vizuri kabisa na Davido. Tuendelee kusubiri pia, kwa sababu wakati huu Davido anaendelea kufanya vizuri na albamu yake ya A Better Time, na sio hivyo tu, ni kwamba Davido sasa hivi amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao Wana uwezo mkubwa na ushawishi wa kuweza kupata kolabo kutoka kwenye sehemu tofauti. I mean, wasanii wa Marekani, duniani kwa ujumla. Unajua unapozungumzia wasanii kutokea Marekani basi nadhani ndio tunazungumzia wasanii wa duniani huko. Kila mtu anatamani kufanya music pamoja na Davido sasa hivi. Ukiangalia Davido amefanya ngoma na Chris Brown. Ikumbukwe tu ngoma ya Number One Remix ni ngoma ambayo ipo kwenye album ya A Boy from Tandale ambayo ilitoka 2018. Ni ngoma ambayo ina mafanikio makubwa sana kwa Diamond na itaendelea kubaki hivyo kwa sababu hata ukiangalia Davido mwenyewe aliwahi kusema kwamba Diamond ndiye msanii ambaye yeye alimpa mafanikio ya muziki wake East Africa. Kwa sababu Diamond kwa kipindi hiki ukiangalia East Africa, sio kwa kipindi hiki tu, tangu ambapo ameanza muziki amekuwa ni msanii ambaye ana mwitikio mkubwa sana wa mashabiki. Kwa hivyo kwa upande wa Davido sio kwamba alikuwa ni msanii mdogo, lakini alikuja kuchota pia mashabiki ambao wanamkubali sana Diamond, kwa sababu kufanya naye collab ya Number One Remix waliamini pia ni moja kati ya njia nzuri sana ya kumsogeza Diamond Platnumz kwenye ramani ya muziki. Sasa kama kutakuwa kuna collab ambayo tuitegemee kama ambavyo Diamond mwenyewe ameweza kucomment na kueleza kwenye comment ambayo amecomment Davido, ina maana itakuwa ni nafasi nzuri pia kwa sasa hivi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kama utaangalia ukuaji wa muziki wa Davido umekuwa ni tofauti kabisa na spidi yake ya muziki pia imeweza kuongezeka maradufu. Kwa hivyo ukiangalia sasa hivi kama mtu ana uwezo wa kufanya album ambayo ameshirikisha wasanii wakubwa wakubwa duniani, nikiwa nazungumza msanii kama Lil Baby yupo kwenye ngoma naye ya pamoja, ina maana ni tayari kabisa unamzungumzia Davido kwa upande mwingine kabisa. Ukiangalia pia majarida mbalimbali ya nchini Marekani yanamzungumzia sasa hivi. Kama haitoshi, unakuta interviews na television pamoja na ma station ya mbalimbali ambayo yanahusika na masuala ya burudani kwa upande wa Marekani yanamtambua vizuri Davido. Kwa hivyo nadhani itakuwa ni nafasi nzuri pia kwa msanii wetu wa hapa Tanzania kuweza kutambulisha vizuri kabisa muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, hii ni E-Trend. Endelea kutufuatilia kwa karibu sana kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Rick Media TZ, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube tunatumia Rick Media. Hivyo kwa taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya feel fresh tam kabisa OG. Nikukumbushe tu kwamba unatakiwa uwe mjanja kwa kutumia simu kali kutoka kwa Tecno Mobile TZ. Hawa ni wauzaji wa simu ambazo ziko vizuri kabisa sasa hivi. Wana simu mpya ambayo imeingia sokoni ni Tecno Camon 16S, ikiwa ni simu ambayo ina storage kubwa 128 GB, sio mchezo mzee wangu. Alafu uwezi ukanunua simu unakutana na simu unawekewa pia cover ndani yake, lakini pia kama haitoshi unakutana na protector ya simu, kitu ambacho kiko tofauti. Lakini pia Lifeline Technology wanahakikisha ushindi unakuwa mwingi kabisa kutokea E-Trend ya Rick Media. Unaweza ukawacheka kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Lifeline TZ, alafu mambo yakawa marish kinoma noma.